Na cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Toka tumeanza kucheza hakuna wachezaji walikuwa wanapata injury ya kuwafanya washindwe kucheza, na games zilikuwa ngumu sana. Sijadharau timu hata moja, timu ni nzuri, wanacheza vizuri, lakini ni tumezidiana mbinu kidogo tu, lakini kwa upande wangu naweza nikasema sisi tumewazidi asilimia kubwa sana. Nachosema kwamba game zetu sisi zote tulizokuwa tunacheza tulikuwa tunafanya review kila asubuhi muda wa saa 5, tunaangalia tulichezaje, tulikosea wapi. Kwa hiyo once tukija kwenye game nyingine tunakuja tu vizuri, tumerekebisha. Hii timu tuliocheza nayo ilitufunga kwenye mzunguko na tulikuwa tumewacha range ya point kama 16 na walikuja kutufunga. Tukaona makosa tulioyafanya, tuka review ile game leo asubuhi, tuka review tena mchana, tukawa tumeona makosa yetu ni wapi na opponent tukaona kwamba wao wako vizuri wapi. End of the day sisi tulitumia mbinu za kubana tu 3 point wao pale, tukawanyima namna ya kucheza, wakategemea kwa big man Tausi, na big man pale chini tulikuwa tumemtuma mtu ambaye tukamwelekeza namna ya kumkaba na alishindwa kucheza kwenye kota ya tatu na ya nne, na hatimaye hapo tukawa tumeshaiweza timu yao na kuweza kushinda hii game.
Na kwenda zone 5.
Ya, tumepata nafasi mwaka huu kwa kuwa champion kwenda zone 5. Mwaka jana ilikuwa ni mshindi wa pili, na tunajipanga zaidi sisi jinsi tulivyo Fox Divas, kila game ina watu wake. Kwa hiyo it means kwamba hapa tutachukua wachezaji wazuri zaidi tena na hao tulionao tutachanganya, especially wachezaji wa nje ya nchi, kwa sababu tunataka kwenda kufanya vizuri na tofauti tulivyofanya zone 5 sasa hivi. Tuko kwenye renki mbaya sana, lakini tunataka tuwe kwenye renki ambao tunaweza tukafanya Tanzania basketball kwa upande wa wanawake, watu wakaona kabisa inawezekana na wakazidi kufanya mazoezi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.